Bwana. Ikitokea kwamba hayupo mtu ambaye anamtafuta Bwana, atauawa, awe mkubwa awe mdogo, awe mwanamke au mwanamume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na walipofanya hivyo, Biblia inasema wazi kwenye ule mstari wa 15, Mungu aliye hai akashuka akawastarehesha. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu ambavyo tunazungumza siku ya leo ni vitu ambavyo yawezekana wewe umeokoka kwa muda mrefu, una miaka 15, 20 au 5 au 4. Yawezekana unalijua neno kweli kweli, yawezekana unajua vitu vya kimungu kweli kweli, lakini kuna kitu kidogo ambacho kinaitwa kustarehe au pumziko la nafsi. Mungu siku zote anapotamani akutane na mtu, anatamani akutane na mtu ambaye ndani yake ana pumziko la nafsi. Naposema nafsi simaanishi roho, maana nafsi iko katikati ya roho na mtu mwenyewe au mwili. Nafsi inatoa maelekezo kutoka kwenye roho, inaipelekea mwili na mwili unafanya kazi. Lakini pia roho inapokea maelekezo kutoka kwa Mungu ili iweze kumpa nafsi, nafsi anampa mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku zote ambazo ukimkuta mtumishi wa Mungu nafsi yake imezimia au imechoka, Mungu huwa hana muda wa kukutana na yeye. Ataishi maisha ambayo ni kuhakikisha kwamba bora liende. Yaani anakuja mbele za Bwana, atatoka kama alivyokuwa. Ndivyo ilivyokuwa kipindi cha siku ile cha mfalme Asa aliyeingia katika nchi au aliyetoka, hakukuwepo na amani kwa yule aliyeingia au yule aliyetoka. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kipindi ambacho kilimkuta pia mfalme Daudi. Kama ningesema wanaojua kuomba, mfalme Daudi alikuwa anajua kuomba. Alikuwa akiomba mara tatu kwa siku. Ile asubuhi anaposimama mbele za Bwana, anazungumza na Bwana kweli kweli. Wakati wa mchana hivyo hivyo, wakati wa usiku. Ukisoma vizuri katika ile Zaburi ya 42 ule mstari wa kwanza mpaka wa 6, Biblia inasema kabisa Daudi akawa anaionea shauku roho ya Bwana. Lakini pamoja na yale akasema ule mstari wa pili, nafsi yangu kwa nini kuinama? Nafsi yangu inaionea shauku mito ya maji. Ukisoma mstari pia ule wa 4, Biblia inasema hasi kwamba nafsi yangu kwa nini kuchoka? Nafsi yangu kwa nini kuinama? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia vizuri kipindi kile Daudi alikuwa amekaa vizuri kama wewe na mimi. Yawezekana umemzidi au amekuzidi, lakini pamoja na yale yeye nafsi yake ilikuwa imeinama, maana yake nafsi yake ilikuwa imechoka. Ili Mungu akutane na yeye ilibidi nafsi yake ipate kustarehe. Ndio maana anasema katika ile Mathayo 11 ule mstari wa 29 ya kwamba jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, mtapata nanyi raha nafsini mwenu. Kwa nini? Unapopata raha nafsi yako, Mungu yuko tayari kukuhudumia. Mungu akikuta siku zote nafsi yako haijapata raha, haijapata pumziko, hawezi kukutana na wewe. Kwa sababu Mungu anahitaji nafsi iliyopumzika ili atakapotoa maelekezo kwa roho, nafsi ichukue maelekezo katika roho, ipeleke maelekezo katika mwili, ili vitu vipate kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu siku zote anapotaka kuzungumza na mtu atakuwa akizungumza na roho yake. Ndio maana siku zote mwili uko tayari kuendeshwa na chochote. Nafsi ikiinama, siku zote hakuna kitu kinatokea. Daudi alikuwa akisema kama mfalme, walikuwa wanamuosha, Biblia inasema wewe hujawahi kuoshwa. Walikuwa wanamsugua hata kucha zake, walikuwa wanamnawisha asubuhi, mchana na jioni, walikuwa wanamlisha, wewe hujawahi kulishwa. Nafikiri ni kipindi kile unaugua au kipindi ukiwa mtoto mdogo, lakini mfalme alikuwa amekamilika kila kitu. Biblia inasema nafsi yake ilikuwa imeinama. Mstari wa 5 42 Zaburi anasema nafsi yangu kwa nini kuinama? Akawa na maswali mawili akisema, e Mungu wangu, ni lini utakuja kunikumbuka? Bwana Yesu asifiwe. Daudi pamoja kwamba alikuwa amekamilika kiufalme, alikuwa vizuri kiufalme, alikuwa akipambana anashinda kiufalme, alikuwa akituma majeshi yanaenda yanashinda kiufalme, alikuwa anapata raha kweli kweli kiufalme. Wakawa wanamtangaza kwamba wewe umeshinda majeshi elfu na maelfu, 10,000 zaidi ya Sauli mfalme aliyepita. Lakini pamoja na yeye aliposimama mbele za Bwana kulia, akawa anasikia nafsi yake.